KTN Leo na Ali Manzu.
Mtazamaji popote ulipo, jioni njema, karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Moja kwa moja tuanze kwa kukupa tu vidokezo. Taharuki yazidi kutanda huko Baringo, huku wakazi wakidai ni zogo la mpaka baina ya jamii mbili.
We are very disappointed by extended curfew. This we consider as intimidation and suppression of the local indigenous citizens of Lamu.
Tishio la tofauti za kisiasa huko Lamu zanukia kufuatia marufuku ya kutotoka nje usiku.
Na nyinyi leo mmeonyesha kwamba nobody can hold UDF, which is becoming ANC, at ransom.
You cannot just wake up in one morning, pick people from the streets and purport to call them officials and do an official meeting.
Ubishi waongezeka kwenye chama cha UDF baada ya tangazo la kumtimua Senata Khalwale na wengine. Na michezoni, klabu ya Gor Mahia ipo kileleni licha ya kulazwa hapo jana na klabu ya Sofapaka. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Hofu ingali imetanda katika wilaya ya Marigat, kaunti ya Baringo, licha ya serikali kuongeza idadi ya vikosi vya usalama. Hii ni baada ya watu wanne kuripotiwa kuuawa na wezi wa mifugo. Wakazi sasa wanasema kwamba uvamizi huo sio wa kuiba mifugo tu, ila hata kuwafurusha kutoka maeneo ama eneo la Rugus. Yadaiwa jamii ya Pokot inadai kuwa jamii ya Ilchamus imewapokonya eneo lao asili. Hapo jana maafisa watatu kutoka kikosi cha GSU walidaiwa kuuliwa kinyama katika shambulizi hilo. Seneta wa Baringo Gideon Moi tayari ametoa wito kwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kuagiza uchunguzi wa kina kuhusu mashambulizi hayo ili kubaini chanzo haswa. Hii leo David Kimaiyo alipata fursa na kuzuru eneo la kaunti ya Baringo linalopakana na kaunti ya Pokot ya Magharibi. Kwingineko, chama cha UDF kimewavua wanachama mwenyekiti wake Hassan Osman, seneta wa Kakamega Bony Khalwale na seneta maalum Martha Wangari. Katika kikao maalum cha baraza kuu hapa jijini Nairobi, wajumbe hao vilevile walipitisha azimio la kubadilisha jina la chama kutoka UDF hadi ANC, yani likimaanisha Amani National Congress. Sasa mwenyekiti wa chama hicho atakuwa mbunge wa Webuye Alfred Sambu. Hata hivyo, seneta maalum Martha Wangari amepuuzilia mbali hatua hiyo na kuitaja kuwa inayokiuka kanuni za katiba.
The party resolved to expel the following members from the party. 1, Hassan Osman. 2, Martha Wangari. 3, Bony Khalwale. And 4, Nathan Kamiti.
Kile kimetendeka hapa is so important for the evolution of party politics in this country. Kuonyesha kwamba ikiwa afisa fulani wa chama anajaribu kufanya mambo ambayo sio sawa, the party can still go on and no individual can hold any political party to ransom. Na nyinyi leo mmeonyesha kwamba nobody can hold UDF, which is becoming ANC, at ransom.
Tumepata simu kutoka branches zetu nyingi kuanzia Meru, Vihiga, Kakamega, Bungoma, Eldoret na kila pahali, wakisema ya kwamba ni nini hii tunasikia, kwa sababu watu waliokusanyika Nairobi ni watu ya kuokotwa Kangemi.
Na tumesikia kwa vyombo vya habari kwamba kuna watu ambao wamekutana na wakasema kwamba mimi, Seneta Wangari na Seneta Khalwale mwenzangu tumeweza kutimuliwa kwa chama. Na mimi nataka niambie watu, hauwezi kukutana na watu tu kutoka kwa barabara useme umekutana na NGC ama NDC. Kuna ule utaratibu ambao umewekwa kwa katiba yetu ambao unafaa ufuatwe.
Mtazamaji, hata hivi nyakati za jioni pia nimeweza kuwasiliana kwa njia ya mtandao wa Twitter waheshimiwa Seneta Khalwale pamoja na Martha Wangari, na bado wanasisitiza kwamba hawajapokea barua zozote kuhusiana na azimio ambalo limeweza kuafikiwa mapema hii leo kutoka kwa mkutano wa wajumbe wa chama hicho kipya cha ANC mapema hii leo. Tutaendelea kuarifu na taarifa, maanake tunatazamia pia kukutana nao ili waweze kuhutubia waandishi wa habari. Kwingineko, Wakenya wanaodhulumiwa kwa kukosa uwakilishi wa kisheria leo wamepata fursa ya kushauriwa kuhusu jinsi wanavyoweza kufanikiwa kwenye kesi hizo. Kwenye shughuli iliyoongozwa na Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga na ambayo pia inafanyika kote nchini, imeibuka kwamba tatizo kuu linalowakumba Wakenya kisheria ni swala la ardhi. Mary Kilobi anaarifu.
Erika Obala ni mmoja wa Wakenya ambao wanakumbwa na tishio la kutimuliwa kutoka kwenye ardhi yao.
Wakakuja na tractor.
Anadai kuwa amekuwa akiishi kwenye kipande cha ardhi mtaani Eastleigh tangu mwaka 2001 na sasa anakabiliwa na tishio la kutimuliwa.
Sasa amekuja na barua fake. Ukienda City Hall hakuna document. Ukienda kwa survey hakuna document. Sasa hiyo ndio ilikuwa kesi yetu.
Ni kufuatia hali kama hii ndiposa chama cha LSK kwa ushirikiano na idara ya mahakama kimetenga wiki nzima kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi. Suala ambalo limejitokeza kuwa la kuwasumbua wananchi zaidi ni utata wa ardhi. Wakenya wengi wanaotatizwa na masuala ya ardhi walipokea ushauri wa bure.
It's one of the opportunities that the normal mwananchi get to meet lawyers outside their big offices or wherever they are from, and they get to receive some of our services, either legal advice, those that need their matters to be taken to court or pushed here and there, we take them up as part of what we can call giving back to society.
Aidha, Mutunga aliwahimiza wananchi kutafuta mbinu mbadala za kusuluhisha mizozo.
The judiciary is encouraging alternative dispute resolution mechanisms. And I commend the Law Society for initiating processes to impress alternative dispute resolution in consonance with Article 159 of the Constitution.
Hii ni shughuli inayofanyika kote nchini na itadumu kwa muda wa wiki moja kuanzia leo hadi Ijumaa. Lengo ni kuwahamasisha Wakenya kuhusiana na masuala ya kisheria. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kuu kuondoa marufuku ya kutoka nje usiku katika kaunti ya Lamu. Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM, magavana wa Pwani na shirika la Muhuri wamesema marufuku hiyo imeanza kubadilika kuwa unyanyasaji wa wakazi katika sehemu hiyo ya Lamu. Vilevile mgawanyiko na chuki imeanza kuibuka kati ya wakazi wa Lamu kisiwani na wale ambao wametoka maeneo ya Mpeketoni kutokana na msimamo inayokinzana kuhusu marufuku hiyo. Mwanahabari John Juma anaripoti zaidi kutoka ukanda wa Pwani.
Mtizamo wa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM na shirika la Muhuri ni kwamba marufuku ya kutotoka nje usiku katika kaunti ya Lamu ni njia ya serikali kuwanyanyasa wakazi. SUPKEM na Muhuri sasa wanadai kwamba serikali imezidi kujitia hamnazo wakati haki za msingi zinakiukwa, huku uchumi ukidorora kufuatia kulemazwa kwa sekta za uvuvi na utalii.
Si haki kuwanyima watu haki zao za kibinadamu na kuwasonga, kuwazuilia njia za wao kupata riziki zao.
We feel that communities in Lamu are being suppressed, both economically and both, it also affects their freedom of movement.
Lift that curfew because it is now serving no other purpose, especially on the islands. It's just an inconvenience. We don't want to have population booms.
Wanasema bidhaa zao hazipati masoko kwa kuwa wanunuzi hawaendi Lamu kisiwani, hivyo umaskini unaongezeka. Wanahisi marufuku hiyo inazidisha machungu kwa wananchi ambao huenda wakaanza kujihusisha na uhalifu.
Wakulima wetu wanauza mahindi kilo moja kwa shilingi 13. Tumewachia ma middlemen sasa hii wana exploit community, na hii itazidi kuleta matatizo katika jamii.
Marufuku hiyo imezua mgawanyiko kati ya viongozi, wakazi wa kisiwani Lamu na waliopo bara maeneo ya Mpeketoni.
Lamu imekuwa ni kama Lamu mbili, kuna Lamu ni Mpeketoni na kuna Lamu ni Island. Hii si mambo ambao tungependa yaweze kuendelea.
Wakazi wa kisiwa cha Lamu sasa wamepanga mgomo wa kufunga shughuli zote hata mchana, zikiwemo maduka na safari za boti majini.
Kile wanachotizama kuwa kero ni kwamba licha ya kupaza sauti kuhusiana na marufuku hii ya Lamu, serikali imejitia uziwi isisikie kilio na kujitia ububu ising'amue lolote kuhusu hatua watakayochukua. John Juma, KTN, Mombasa.
Kutoka kwenye masuala ya kijamii, mtazamaji, twende kwenye elimu ambako Wizara ya Elimu sasa imesema tume ya mishahara SRC yapaswa kushughulikia mishahara ya waajiri kote nchini wakiwemo walimu. Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi leo amewataka wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja na walimu wasitishe mpango wowote wa mgomo ili kutoa fursa kwa mazungumzo na SRC.
The responsibility of determining what a state officer or a public officer should earn in this country is vested in SRC. And this has to be done in consultation with the key players. In the case of teachers, it is TSC, and that is going on, right? It is also the National Treasury. Why? Because we are talking about the sustainability of whatever is being requested. Initiate the process of dialoguing between the university and the relevant professional body to come up with a solution, isn't it? The solution will not be found in throwing stones. I don't think it is. It is high time we taught ourselves as Kenyan people, wonderful people, of being patient, being very understanding, resolving conflicts in a better manner.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Jumatatu. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi nikuletea yale makala maalum ya Mtitigo barabarani. Leo tunayo yamekamilika, kwa hiyo usiende mbali, lakini kwanza tupate kamusi ya leo alafu na matangazo. Nitarudi baadaye, usiende mbali.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno ubukuzi. Ubukuzi ni tabia ya kudurusu sana masomo karibu na mtihani. Mfano katika sentensi: tangu mtihani wa KCSE kuanza, wanafunzi wengi wamekuwa wakifanya ubukuzi.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja wacha nikupeleke kwenye yale makala ya Mtitigo barabarani. Kila kukicha ajali, mtazamaji, pamoja na maafa mengine huwa mara nyingi yanaripotiwa barabarani, huku pikipiki aina ya bodaboda zikilaumiwa. Aidha, mambo ama jambo jipya kabisa na la kutisha ni kwamba wanabodaboda ama wale wahudumu wa bodaboda wameanza kutumiwa kutekeleza uhalifu nchini. Mtazamaji, haya yote basi ni katika makala maalum ya Mtitigo barabarani ukiletewa naye Hussein Mohamed.
Taaluma ambayo kwa wengi wanaotamani au walio katika sekta ya uchukuzi wameipuuza. Asilimia kubwa ya wahudumu wa bodaboda hawajapata masomo, huku wengi wakiwa wameacha shule kwa mvuto wa bodaboda. Ni dhahiri katika barabara za taifa la Kenya utashuhudia wahudumu ambao hawafuati taratibu na itifaki za barabara na kutokuwa na leseni. Kuibua swali, je, asilimia kubwa ya wanabodaboda unaowapata barabarani wanapata mafunzo vipi? Tuko hapa katika uwanja maarufu wa Silibwet, kaunti ya Bomet, ambapo tuko tayari kujifunza kuendesha bodaboda. Nikiwa mgeni kwa taaluma hii, walimu wangu ambao pia walipitia katika uwanja huu huu walinipa maelekezo, na baada ya dakika 10 hivi nilikuwa gwiji wa kuendesha bodaboda bila hata mwelekezi. Ni hali ambayo ndiyo ada katika maeneo tofauti hapa nchini. Wengi wa wahudumu wanaotimiza shughuli zao kwa wepesi na hata kuwapeleka wanafunzi shuleni, ujuzi wao ni wa kutiliwa shaka.
Ukiambia mzazi wacha mtoto asome mpaka afike form 4 ama afike ile kiwango ya 18 years ndio akuja aanze kufanya bodaboda, utapata maybe mtoto amemaliza class 8 na amekuja kuanza kubeba watu. Tunafanya bodaboda hata na watoto. Kwa hivyo serikali inaweza ingilia hilo swala, iangalie watoto wenye wako under age waondolewe kwa njia.
Majority of our members have not trained well. And this being not because they don't want to train, but the specific institutions that can actually give them training that is required is not there in the country.
The private sector should seize the opportunity because driving schools are not government, they are licensed. I believe they will take up this because it's a business opportunity so that we train these people. Right now, we've developed a curriculum for driving school curriculum that will set the standards across board that was not previously there.
Hatima yake ni bayana. Katika kaunti ya Kakamega utampata Rashid Juma, mhudumu wa bodaboda ambaye mali na gwenje vimemhepa. Sasa umaskini na upweke unamtawala pakubwa. Sio kazi tu, hata maisha yake anasema yamekosa maana.
Private hospital hii kitu is almost sasa karibu inanifikisha karibu 30. Utakuwa run wapi? A person like me, sina hiyo kazi nilikuwa nafanya kibarua, I'm going to school, niko na familia.
Anawapa kidole cha lawama wahudumu wengine wa barabara, hususan wale wa magari,
Wakiona mtu wa boda boda kuja, they assume that another person is in like in my accident, ningekuwa niko na trailer, then that person angekufa.
hali ambayo inaendelea kuwa donda sugu hususan kwa idara ya trafiki. Katika afisi kuu za idara ya polisi eneo la magharibi mwa Kenya, si pikipiki hata baiskeli zilizohusika katika ajali zinaiweka wazi hali halisi.
And you can see that accidents in the region start from 8 a.m. This is the active time when people are going to work.
Kauli ambayo kamanda wa trafiki eneo hilo anakiri kuwa mwaka huu pekee kumekuwa na takriban ajali 154 za bodaboda, huku watu 46 wakifariki na majeruhi 43.
We have warned them that they should be carrying one passenger at a time. Hence, they should avoid overloading.
Katika hospitali ya Tenwek mjini Bomet, daktari wa upasuaji Daniel Galat anakiri kuwa ni hali iliyovamia wenyeji, kuwalemaza na hata kuwazika mzima mzima. Hospitali hii inapata wagonjwa kutoka maeneo tofauti humu nchini. Ina vitanda 45 katika wodi hiyo maalum ambayo wakazi wameipa jina Bajaj, ikiwa ni aina ya pikipiki maarufu katika eneo hilo.
And we see admissions daily at Tenwek Hospital in orthopedics as a result of these boda boda. They're like bees almost. There are so many swarming all around that it's amazing that there's not more accidents.
Huku wakazi wa eneo hili wakiwa pato la chini, aghalabu majeruhi hupita kiasi.
This is a new epidemic that is on par with the other more traditional things that we're all familiar with, like HIV and tuberculosis and malaria.
Hata hivyo, washikadau katika sekta hii wanasema wapo imara, wakiweka sheria zitakazokabili janga hili.
The fines that are being given to this motorcycle are the same ones that a motor vehicle user will be fined.
Askari saizi akitaka kula sapa na hana pesa kwa mfuko, anaambia bibi yake weka maji, anaondoka nje, anakaa hivi, baada ya dakika 10 pikipiki 10 ziko kwa ameshika.
Uchukuzi wa bodaboda aidha umeonekana kuingia nchini na changamoto zake.
Kupeleka kwenda kukurepa ama kukuiba.
Sara Mukolwe alijionea tatizo hilo wakati mmoja akiwa na wateja waliokuwa wanaelekea nchini Uganda.
Sasa nikawa tena huku penye tunafanyanga mkutano, watu wa makanisa wote wanakuja, sauti nyororo kama ya mwanamke. Sasa wakachunana huko nyuma, ali banange huyu mkazi. Nikasema mimi ni mwanamke.
Sara anakiri kuwa wateja hao wenye asili ya Kiganda walipanga njama dhidi yake.
Wanaulizana sasa tufanyaje? Tufanyaje huyu mama?
Akiwa amejawa na woga, anakiri kuwa alikuza tumaini kwa Maulana, lakini baada ya muda maji yalizidi unga.
Wakaniambia beba makono juu, nikabeba mikono. Kaniambia nishike. Sasa nikamuuliza nikushike wapi? Sehemu za wapi? Nishike wapi? Unajua nauliza lakini natetemeka. Shika fuasi ya mwili, shika fuasi ya mwili haraka. Nikaanza kushika kwa masikio, mabega, kichwa. Mwenzangu nilipofikisha hapa hivi nikapata marisasi, sijui bunduki hizi gandogo hizi. Hapa iko, hapa iko.
Kuna wale ambao hawajaweza kuepuka na kuendelea kuishi. Mwezi Januari mjini Malindi, Afisa wa kupambana na ugaidi Ahmed Abdallah Bakhswin aliegeza gari lake ya aina ya X-Trail. Nyuma yake jamaa huyu anadondoka kwenye pikipiki na baada ya kumpiga risasi mara tatu aliondoka kwa upesi kwa kutumia pikipiki hiyo.
Sasa nyinyi wenyewe ambaye mko hapo mwanze kusopoa wale wabaya. Haiwezekani kila siku jamani, mtu anapita hapo pikipiki amepiga risasi ameenda, akipiga mwingine anatokea mwingine ameenda.
Kitendo sawia kilitendeka mjini Nairobi katika mtaa wa South C mwendo wa saa 2 asubuhi. Majambazi waliingia katika benki hii na baada ya mvutano na waliokuwa ndani na hata kumjeruhi mmoja wao, nje ya benki bodaboda tatu zilikuwa zimewasubiri. Mmoja baada ya mwingine walizipanda bodaboda hizo na kutoweka.
I've advised them to be searching bags or any luggage for that matter.
Unapata wanawacha wenye wako kwa base, wenye wamejulikana, wanatafuta wenye wako pembeni kiasi, and those are the ones who are committing those crimes.
Wengi wanakariri kuwa ni swala linaloibuka kuwa kizungumkuti, na sasa wakiwataka washikadau kupata suluhu mwafaka ya kukabili jinamizi hili la bodaboda. Ni uchukuzi ambao ni riziki kwa wengi, lakini serikali na washikadau hawana budi kutafuta njia za kuondoa changamoto zinazokabili ili kuboresha sekta nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Mtitigo barabarani.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada katika siku ambayo klabu ya Gor Mahia imepigwa marufuku kucheza katika uwanja wa Machakos ama kule katika kaunti ya Machakos. Sina la ziada, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake. Kwa heri.